Serikali kupitia sera na mipango mbalimbali imeweka msisitizo mkubwa kwenye maendeleo ya uchumi wa buluu. Hii ni pamoja na kuboreshwa kwa miundombinu ya bahari, uimarishaji wa sekta za uvuvi na ufugaji wa samaki, kuwekeza katika utafiti wa kisayansi kuhusu bahari zetu, kuanzishwa kwa miongozo ya usalama baharini na uhifadhi ya mazingira majini, na kuimarishwa kwa ushirikiano wa kimataifa katika masuala ya bahari. Aidha, serikali kwa kuona umuhimu wa sekta hii katika dira ya maendeleo 2050 imetambua uchumi wa buluu kama sekta mojawapo ya mageuzi na kuweka mikakati mbalimbali itakayowezesha kuinyanyua na kuitumia kama sekta chagizo kwa sekta nyingine kama itatumika ipasavyo. Tunapojadili mustakabali wa uchumi wa buluu, hatuwezi kusahau nafasi ya vijana, wanawake na sekta binafsi. Hawa ni wadau muhimu ambao wanapaswa kupewa kipaumbele katika sera, mafunzo na uwezeshaji wa kifedha ili waweze kushiriki kikamilifu kwa tija. Vivyo vivyo, ushirikiano kati ya nchi jirani na taasisi za kimataifa ni muhimu sana. Bahari haina mipaka. Hivyo basi, mafanikio katika sekta hii yanahitaji mshikamano wa kitaifa, kikanda na kimataifa. Naomba nitoe wito kwa wadau wote hapa kushiriki kikamilifu katika majadiliano ya kongamano hili. Mjadili kwa kina changamoto na fursa zilizopo katika sekta ya uchumi wa buluu. Mtolee mapendekezo yatakayoweza kusaidia serikali na sekta binafsi kuchukua hatua zitakazopelekea kukuza pato la taifa kupitia uchumi wa buluu, na mshirikiane kwa vitendo katika kutekeleza yale mtakayokubaliana. Kongamano hili linatoa dira ya pamoja ya kuimarisha ushirikiano na kupeana maarifa kwa ajili ya maendeleo ya uchumi wa buluu. Serikali ipo tayari kushirikiana na wadau wote ili kuhakikisha kwamba Tanzania inakuwa kinara wa uchumi barani Afrika.
Serikali imeweza kufanya mambo mbalimbali ya kuimarisha shughuli za usafirishaji kwa kupitia bahari au kupitia usafiri wa majini. Mojawapo, imefanya uboreshaji mkubwa wa bandari mbalimbali nchini, ikiwemo bandari ya Dar es Salaam, ikiwemo bandari ya Mtwara, ikiwemo bandari ya Tanga kwa upande wa baharini. Lakini pia serikali imefanya matengenezo na ujenzi wa bandari mbalimbali kwenye maziwa makuu, ikiwemo bandari za upande wa kwenye ziwa Victoria, kwa maana bandari ya Mwanza, kuna Mwanza North na Mwanza South, kuna bandari ya Kemondo, lakini kuna bandari ya Bukoba na bandari nyingine zinaendelea. Hizi ni bandari kubwa kubwa. Lakini pia kuna bandari zinazoendelea katika ziwa Tanganyika kwa upande wa Kigoma. Kuna bandari zinazoendelea kujengwa na ambazo zimekamilika kwenye ziwa Nyasa, ikiwemo bandari ya Mbamba Bay ambayo ujenzi wake unaendelea, lakini kuna bandari ya upande wa Kyela kule Mbeya, kuna bandari Ndumbi, kuna bandari mbalimbali. Yote haya ni kuwezesha shughuli za usafirishaji kuwa rahisi na kuwa salama. Lakini serikali hii imeweza kuimarisha chuo cha bahari, hii DMI imeweza kujengewa uwezo mkubwa sana na kuwezeshwa ili kuweza kuhakikisha inatoa waendelezaji wa shughuli za bandari, wa shughuli za usafirishaji kwa njia ya maji. Kwa maana watakuwepo operators, watakuwepo mabaharia, watakuwepo wasafirishaji, watakuwepo maagent, watakuwepo watu wa aina mbalimbali. Yote hii ni kuweza kuifanya sekta ya usafirishaji kwa njia ya bahari iweze kuchangia kwenye mchango mkubwa sana kwenye shughuli zetu.
Tumejikita kutazama kuanzia mwaka 2021 mpaka mwaka 2025 huu ambao tupo. Ni nini kimefanyika katika nchi yetu katika kuendeleza uchumi wa bluu kwa lengo la kujipatia manufaa ya kiuchumi, kukuza uchumi wa nchi, lakini kuinua hali za wananchi pia. Lakini pia katika utekelezaji wa hayo tuliokuwa tunatekeleza, kuna changamoto ambazo tulikutana nazo.
Zile changamoto tukizibainisha, tunaamini ndio mwanzo wa kupata utatuzi, kuona namna ambavyo zilizotatuliwa zimetatuliwa, lakini kuona ufumbuzi wa zile ambazo hazikuweza kutatuliwa ili zisiwe kikwazo katika safari yetu ya ukuaji wa uchumi wa bluu katika nchi yetu katika miaka 5 ijayo, lakini na 25 ijayo, kwa kuwa tunaona jambo hili la uchumi wa bluu katika Jamhuri ya Muungano wa Tanzania sasa limeingizwa katika dira ya 2050.
In concrete terms, the EU has mobilized 110 million euros, with around 130 million US dollars, in a Team Europe initiative package for the blue economy, combining budget support with and a full operational technical assistance team, which is among the guests here today, to strengthen coordination. Already, contracts have been signed focusing on conservation and climate action. We are also advancing access to finance with the European Investment Bank's 350 million credit line, around 400 million US dollars. Success of any sustainable development in blue economy will depend on close collaboration, open dialogue, and shared commitment among all stakeholders. This meeting today is therefore not just a formality, but we think it's an important opportunity to discuss priorities, exchange ideas, and coordinate actions across government, development partners, the private sector, and civil society.